Kwamba Mohamed alinunua kwa maelezo ambayo tumepewa na mteja Mohamed alinunua hii nyumba mwaka 2011 kutoka kwa marehemu Justice Lugaibula ambaye ni mume wa dada Alice, na kwa maelezo zaidi ya Mohamed ni kwamba alipitia michakato yote ikiwemo kupata signature ama dole gumba la dada Alice, na yeye anasema kwamba alikuja mwenyewe akamwekesha lile dole gumba. Kwa nyaraka ambazo tumeziona ni kwamba nyumba hii alinunua kwa shilingi milioni 262 huo mwaka, na baada ya hapo anasema kwamba kumekuwa na mivutano baina yake na marehemu Justice katika kufanyiwa handover ya hii nyumba mpaka pale ambapo kuna wakati Mohamed alipata matatizo akawa yuko nje ya nchi, na alivyorudi sasa ndio sisi tukaanza kulishughulikia hili swala. Ilikuwa kwenye mwaka 2022, 2023 mimi ndo nimeanza kuwasiliana na dada Alice, na kipindi ambacho tunafanya mawasiliano mimi na dada Alice tumeonana si chini ya mara tano au saba. Kuna kati alikuwa anakuja na mdogo wa marehemu nadhani anaitwa Deli na dada wa marehemu. Kwa kipindi hicho role yangu mimi ilikuwa ni kuangalia jinsi ya kufanya usuluhishi katika swala hili, kwa sababu upande mmoja kuna mtu ambaye kainvest hela yake kwa ajili ya kununua, lakini upande mwingine kuna watu ambao bado wako ndani ya nyumba, na tulikuwa tumemshauri Mohamed kwamba huyu mama sasa hivi ni mjane na ana watoto. Nimekutana na dada Alice mara ya kwanza City Mall, nikakutana naye tena City Mall akiwa na wakili wake anaitwa Mwesiga. Kikao cha mwisho tumekifanyia hapo Golden Fork, na yeye ndo alichoose hiyo sehemu akasema ni karibu na kwake. Nia ni jinsi gani tunafanya usuluhishi. Mohamed alikuwa hayuko, alikuwa na mwakilishi wake. Yule mwakilishi alifikia stage akamwambia dada Alice, tupe ofa ni kiasi gani. Ukweli ni kwamba boss Mohamed na dada Alice wamekuwa wakivutana. Dada Alice kuna wakati anasema nitatoa 150, unaanza kungapi, weka mezani, tumshauri Mohamed. Mohamed naye anasema ninataka hivi. Kwa hiyo wote wawili kumekuwa na mvutano baina yao. Mimi binafsi nimeshiriki kwa 100% katika kutafuta suluhu, mpaka mara ya mwisho yule mwakilishi wa Mohamed akamwambia dada Alice kwamba basi mimi ninachukua guarantee, fanya unachoweza, kama mtauza hiyo property mpe Mohamed milioni 500, mimi nitasign katika on his behalf, na kwamba ndio iwe mwisho. Majibu ya dada Alice alituambia kwamba mimi na yule mwakilishi wote sio Mohamed, yeye anataka Mohamed akae naye mezani. Tukamwambia Mohamed kwa sasa hayupo, ni bora kufanya hivyo sababu yule mwenzake Mohamed alikuwa ana power of attorney, ili tulimalize hili swala. Akatuambia kwamba what if tunataka kumpiga? Kamwambia kwamba Mohamed ametoa blessings zote. Baada ya hapo lilivyoendelea kuwa ni swala la mahakamani, mimi sikushiriki sana, lakini ninafahamu kwamba alifungua kesi ya shauri la mirathi, akaingiza hii nyumba kama sehemu ya mirathi, ambapo Mohamed naye akalicontest hilo kwamba nyumba ukienda kufanya search hata sasa hivi ipo kwenye jina la Mohamed, kwa nini iliwekwe kama sehemu ya mirathi? Kwa hiyo kule mahakamani wakaambiwa kwamba hii ni premature, subirini pale ambapo watakapoanza kugawa. Baada ya kutoa ile kesi kule, dada Alice akaenda akafungua kesi, ndio hiyo anayosema Mahakama Kuu kitengo cha ardhi. Ile kesi kwa taarifa nilizopata ilikuwa inaenda sawa sawa. Kilichotokea ni kwamba upande wa Mohamed wakaweka pingamizi kwenye pointi mbili. Moja, kesi imefunguliwa nje ya muda bila kuomba ruhusa, kwamba miaka 12 imepita tokea hayo mauzo yafanyike. Namba mbili, Registrar of Titles hajawa included kwenye ile kesi. Wakili wa dada Alice baada ya kuangalia zile pingamizi na akaona zina mashiko, wakaamua wenyewe, nadhani kwa kushauriana na mteja wake, kui withdraw ile kesi Ijumaa iliyopita. Kwa hiyo hapo nadhani mahakama ilikuwa imeenda kwa kufuata taratibu zake za kawaida, ni wakili kwa kushauriana na mteja waliamua wenyewe kui withdraw ile kesi. Kweli wakaitoa ile kesi mahakamani. Baada ya kuitoa ile kesi mahakamani, kukawa na taarifa kwamba wanataka kufungua kesi nyingine. Ndio hapo Mohamed akatafuta watu, kwa sababu title unasoma jina lake, akatafuta mabroka kuja kumtoa dada Alice, akisema kwamba mara ya kwanza alikuwa anakaa yeye mwenyewe na familia.
Na ameshachukua jitihada za kutaka kumuona kwamba wanakaa chini wanayasoti, lakini ni wao wawili walishindwa kuwa wanakubaliana katika kiwango. Kwa hiyo wale mabroka ndo wakaja wakafanya kilichofanyika, na kwa taarifa kutoka kwa Mohamed ni kwamba aliwapa instructions kwamba wasifanye kitu chochote cha tofauti, na nia ya kufanya vile anasema ni kuwa kwa sababu imefikia stage sasa nyumba inapangishwa, ile huruma aliyokuwa nayo wakati wanakaa familia, anakaa dada Alice na watoto, alafu akawa anamwachia. Sasa hivi dada Alice amepangisha hiyo nyumba, kwa hiyo akasema kwamba ni bora watu wote wawe nje wakati kesi inaendelea kuliko yeye ambaye ndio title holder kuwa yuko nje kwa miaka 14 ilhali mwingine yuko ndani na ameshaipangisha hiyo nyumba. Kwa taarifa ambazo mimi niko nazo niko hivyo, na bahati mbaya Mohamed alikuwa tayari ana safari wakati kikao kimepangwa, na wakili wake Kakula yuko njiani, naye alikuwa anatokea Bagamoyo kupeleka mtoto, wameshindwa kufika, ndio maana nimefika mimi kuweza kuwakilisha.
Jina langu naitwa Shukrani Kyando, wadhifa wangu ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umiliki katika kiwanja hiki, kiwanja namba 891 Msasani Beach, ina hati namba 49298. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hati hii kwa mara ya kwanza ilitolewa tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 1999. Kwa mara ya kwanza tumeitoa hati hii. Na wakati inatolewa kwa mara ya kwanza mwaka 1999 tulimilikisha mtu anaitwa Bariki Elisante Keenja. Kwa SLP naomba nisitaje, ndiye tuliyemilikisha mtu wa kwanza mwaka 99. Baadaye Keenja akauza hii property, akauza property hii kwa Real Estate Company Limited na uhamisho wake ulikamilika tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2007. Lakini pia baadaye hawa Real Estate wakaja wakamuuzia mume wa mama anayelalamika ambaye anaitwa kwenda kwa mwaka 2008 ikauzwa kwenda kwa mtu anaitwa Justice M Lugaibula. Justice M Lugaibula ambaye nadhani ni mme wa mama. Na hayo mauziano tukayasajili kwa maana hati ikahamia kwa Justice M Lugaibula mwaka 2008. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka 2011 miliki ilihamishwa kutoka kwa Justice M Lugaibula kwenda kwa Muhamedi Mustafa Yusufali mwaka 2011, ambapo uhamisho huo ulisajiliwa tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2011. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uhamisho huu, nature ya uhamisho huu kwa mujibu wa faili la msajili ni transfer, kwa maana ya kuuziana. Na bei ambayo imeuzwa, naomba hii nitakayosema ndio hiyo bei sahihi. Naona wanatamka bei tofauti hapa. Bei iliyouzwa ni milioni 262,500,000 kwa mujibu wa nyaraka za msajili. Hii ndio bei iliyouzwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala ambalo mama analalamika, mke wa marehemu Alice Nyamwita Pasco. Mama huyu malalamiko yake alianza mwaka 2012 ambapo mnamo tarehe 11 mwezi wa 10 2012 Alice Nyamwita aliwasilisha zuio caveat.
Wakati huo mume akiwepo na hati ikiwa imebadilika na mume akiwa hai.
Mheshimiwa Rais, wakati nawasilishwa hii caveat, transfer ilishakuwa imekamilika na mume aliyekuwa ameuza kipindi hicho alikuwa hai, kwa sababu kwa taarifa nilizonazo nimeambiwa kwamba amefariki 2021, 2022, na maana amefariki miaka 11 baadaye. Sasa mama aliwasilisha caveat kwetu. Wakati anawasilisha caveat kwetu sisi tukaisajili, lakini wakati tunaisajili ile transfer ilikuwa tayari imeshafanyika na iko concluded. Nature ya malalamiko ambayo mama aliwasilisha, pamoja na mambo mengine, analalamika kwamba mume wake anafanya mpango wa kuuza ama kuweka rehani nyumba yao ya ndoa bila idhini yake, na hivyo aliomba kisifanyike chochote katika nyumba hii ya ndoa bila ridhaa yake, na kwa saini yake anasema imegushiwa. Mheshimiwa Rais, Matrimonial house, nyumba ya ndoa inapouzwa, mke huwa anatoa ridhaa ya kuuza hiyo mali. Malalamiko ya mama anasema hajawahi kutoa ridhaa yoyote na analalamikia zile nyaraka kwamba mume wake amezigushi. Kwa hiyo Mheshimiwa RC, kilichofuata sasa, ili swala likapelekwa kwenye vyombo vya dola, likapelekwa polisi kutokana na malalamiko ya Alice Nyamwita kwa nyakati tofauti. Jeshi la polisi limekuwa likiwasilisha barua za kuomba taarifa pamoja na nyaraka ambazo wanaona wanataka kuzifanyia uchunguzi. Mnamo tarehe 28 mwezi wa 11 2012, ofisi wenzetu wa jeshi la polisi waliomba nyaraka kwa ajili ya uchunguzi kutokana na malalamiko ya mama, na sisi kama Wizara ya Ardhi tuliwasilisha hizo nyaraka kwa ajili ya uchunguzi kubaini malalamiko yake mama, je, ni genuine? Analalamika kwamba yeye hakutoa consent au ridhaa kwa mume wake kwamba hii mali iuzwe. Na kutoka hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kilichoendelea nimekuja kukisikia hapa, masuala ya mahakamani, masuala ya kukopeshana milioni 150, hayo sisi tumekuja kuyasikia hapa, lakini hiki nilichokizungumza ndio kipo kwenye faili letu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuwasilisha.